Hivyo katika kiwango kikubwa, lakini bado ni mchezaji ana potential, bado ni mchezaji ambaye mfano labda akienda Yanga kwa sababu ni timu mpya, ataka kucheza kwa juhudi zaidi, na kwa sababu he's a talented player, manake anaweza kuwa na msaada mkubwa kwa Yanga au akawa kwa Azam, kwa timu yoyote itakayomchukua. Kwa hiyo taarifa nilizonazo ni hizo kwamba Simba wameamua kuachana na Chama, lakini kama ameamua kuachana na Chama, na mimi nawe nimekuambia tufikirie kupitia hiyo. Kama anataka kubaki, mbona mpaka sasa hivi hawajamsajili? Kwa hiyo kwenye tetesi za usajili usiweke miguu yako yote chini, weka mmoja ninginia, ikiwezekana na vidole, kwa sababu unaweza Simba kwa anasema hivyo, kumbe mtego na wameshamalizana naye wanataka, au kumbe zamani ameshamalizana na timu nyingine, labda Yanga au timu yoyote. Kwa hiyo nilikuwa nasema hivi, Simba wakiamua kubaki naye labda wamemwacha amalizie mpira Simba. Lakini Simba wakiamua kuacha bado wanaweza kawa sahihi tu, kwa sababu moja ya tan kubwa ya Yanga kama unakumbuka, walimwacha Tonombe Mukoko akiwa ndio best player wa Yanga kipindi kile, best midfield wa Yanga kipindi kile, wakamwacha na akaenda kupata wachezaji wengine bora zaidi ya Mukoko. Mimi ninaamini Simba siku moja watapata wachezaji bora zaidi ya Chama, kwa sababu sitaki kuniambie ubora wa wachezaji atakapoondoka Chama ndio Simba watafunga record kwamba hakuna mchezaji mwingine bora tena atakwenda Msimbazi. Sio kweli, wamepita wengi. Niamini mimi Chama ni mmoja wao na watakuja wengi kwenye klabu hiyo kwa ajili ya kucheza mpira na kufanya vizuri.
Ni kweli Mo Dewji ndo kapiga simu kwamba mhitaji Chama?
Nani kasema?
Si ndo tetesi?
Hata kwenye tetesi zangu mimi sikumsikia hata wamemtaja Mohamed Dewji. Na sijui kama atakuwa amepiga simu, kama anapiga simu ndio utaratibu wao sawa, lakini inawezekana ushauri wa scout kulingana na wakati, kwa sababu Simba anatakiwa kuchange vitu vingi sana ambavyo wamepita navyo kwenye seasons. Ukiangalia camp yao wamekaa miaka 3 ile haina mafanikio. Pre-season yao wamefanya Turkey haikuwa na mafanikio. Umeanza kuona wana change vitu vingi ambavyo naona ni jambo zuri. Kwa hiyo sijui hiyo ya kusema sijui Dewji, sijui na sijui kwa nini inakuwa lazima aseme Dewji, aseme watu wengine wanaohusika na usajili. Na kama amesema kama mwenyekiti, wamemsikiza mwenyekiti wao, labda ana sababu, kwa sababu naye hawezi kusema tu kwamba sitaki afu asiwe na sababu.
Bakari Nondo kwenda Simba ni timu sahihi kwa upande wako?
Nina taarifa kwamba Bakari baadaye walibadilisha Yanga wakamalizana naye sijui mwaka mmoja. Ndio taarifa nilizozipata. Ndio kwenye hizo tetesi zangu. Hebu jaribu kufuatilia kwa sababu ilikuwa ni kwamba inaonekana kwamba ataondoka na Simba ndio ilikuwa timu inamnyatia kwa ukaribu sana. Lakini taarifa tena nikaja kupata kwamba unajua ndio nakwambia tetesi zinababaisha, huyu anasema hiki, anasema kwamba bana Mwamnyeto na Yanga walishamalizana. Kama nilivyowaambia ile Aziz Ki na Yanga walishamalizana, wametulia, wanasubiri kutudumshia ufunguo nani kina Mzumbe watuletee ufunguo ule na nini na kadhalika, lakini walishamalizana zamani. Kwa mimi ninachojua kwamba kupitia zile tetesi kwamba baadaye Mwamnyeto na Yanga walimalizana kwa msimu mmoja zaidi. Sasa inawezekana kwa ushauri wa Gamondi kwamba for a year we need this guy or for a season we need this guy, ambacho bado mimi nakubaliana na Yanga kwa they still need him kwa sababu he's a very good player, he's a captain, si ndio? He's a leader. Na ukiangalia hata kwenye timu ya taifa ndio kiongozi na anafanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo kama watakuwa wamembakiza bado watakuwa wamefanya kazi nzuri. Lakini kama watakuwa wamemwacha akaamua kwenda Simba, Simba yes, wanaweza kupata msaada wa Mwamnyeto kwenye defense yao na kufanya vizuri zaidi. Na ukizingatia taarifa tulizonazo kwamba Inonga anaondoka, si ndio? Kwa mtu kama Mwamnyeto pia anaweza kuwa msaada kwao tena mkubwa.
Gamondi alisema kwenye ligi kuu timu yake Young Africans inaonekana na kikosi kipana. Lakini akaenda kwenye Champions League timu yake inaonekana na kikosi finyu kwa namna ya mabadiliko ya wachezaji. Yanga, Chama, Azizi, Pacome, Max, Aucho na wengine. Unaiona Yanga kwenda kufanya makubwa kwenye mashindano ya kimataifa?
Kama watakuwa wamejipanga na maandalizi ni ya kutosha, Mungu asaidie wasiwe na majeraha, mimi ninaamini bado wana nafasi ya kufanya vizuri, kwa sababu wachezaji wengi hapo uliowataja ni wachezaji ambao tayari kwenye Champions League sio wageni tena. Wachezaji wengi hapo uliowataja kwa asilimia 95 wameshacheza timu zao za taifa, na ukiangalia kuna mchanganyiko wa kusini, kati, magharibi, si ndio? Kwa maana yake tayari ni msaada mkubwa sana kwa Yanga, na kwa sababu tayari Yanga wana experience, unajua msimu mmoja nyuma walikuwa wamekwenda fainali ya shirikisho, msimu uliofuata wakaenda robo fainali ikiwa ni kwa mara ya kwanza baada ya miaka 20 na wakafanya vizuri kwenye performance wakawa bora. Msimu unaofuatia kama wataongeza experience player wakiwa bado na wale wanao wanaweza kuwasaidia pia, mimi naamini wanaweza wakafanya vizuri. Sasa hapa kitakachotegemea kwa nini wafanye vizuri huwa ni maandalizi.
Anakuja Dube, nafasi ya mzawa Mzize unaionaje kwenye kikosi cha Yanga?
Ameshakuja.
Wanasema.
Nilimsikia Aziz Ki, Dube is coming here. Kweli Aziz Ki ndio akasema friji lake aligandishe.
Kwa kweli aligandishi ile friji la Aziz Ki, lakini Dube mimi kama nilivyomsikia rafiki yangu Zaka za job au Zaka za kazi amesema Dube swala lake bado liko TFF. Na mimi nakubaliana sana na Zaka kwamba hebu tulisikize hilo swala ambalo liko TFF kwanza. Litasemaje mwisho litamwa. Ingawa mimi najua mchezaji akiamwaga kwenda, unakumbuka niliwahi kuambia kuhusiana na Faisal. Mchezaji akiamua kuondoka akasema mimi nakwenda kucheza sehemu fulani, yaani bora mumwachie mapema. Mwisho mtazozana, lakini mchezaji ataenda kucheza timu anayo. Na nafikiri sheria ambazo ziko CAS na FIFA kidogo zimekuwa zimewalalia na kuwasaidia sana wachezaji. Kwa hiyo akienda bado itakuwa kuna msaada. Lakini Mzize, well, acha wamwekee vyuma vya kutosha. Yeye sasa ndo atakiwa ajipime hapo na ajitutumue. Kwa sababu mimi bado ninaamini Mzize ni mchezaji mzuri sana. Na uzuri wa Mzize sio striker wa kusubiri tu akatupia. Ni striker ambaye anaweza akatembea na mpira kwa muda mrefu, anaweza akalianzisha goli yeye mwenyewe. Kama umeona goli moja amefunga dhidi ya Azam, katoa pasi, kapewa, katembea, afu kafunga tena bao zuri kabisa. Na kwa age yake na hatua aliyofikia sasa hivi naamini bado anaweza kushindana na mshambuliaji yoyote. Akienda Dube pale, halafu Mzize akambiti Dube, maana yake tayari confidence itakuwa maradufu zaidi. Lakini kama atashindwa, maana yake itabidi arudi nyuma kujipanga. Kwa mimi namuombea, ukiniambia ningetamani Dube na Mzize nani afanye vizuri zaidi, kwa dua zote bila kuficha, namuombea Mzize afanye vizuri zaidi ya Dube, kwa sababu najua faida itakuwa ni maradufu. Moja, ataisaidia klabu yake ya Yanga, hapa ni klabu ya Tanzania, lakini ataisaidia timu yetu ya taifa, Taifa Stars, katika michuano ya kimataifa, kwa sababu nafikiri kwa mwaka huu tu tutakuwa na mechi tatu za kuwania kufuzu AFCON. Ndani yake pia kuna mechi ya kuwania kufuzu World Cup. Kwa hiyo ukipata watu wakali afu Mzize anafanya vizuri Yanga ndio tegemeo, basi inakuwa msaada pia kwa timu yetu ya taifa, Taifa Stars.
Yanga anasajili watu wa mbele tu, hatusikii namba 6. Aucho peke yake kwa jicho lako unaona anatosha?
Hawezi kutosha kwa sababu kwanza umri, ni mchezaji ambaye kitu cha kupata majeraha ni kitu cha kawaida kumtokea, na hata kuchoka kama atacheza mechi nyingi sana, na nafasi ya namba 6 kwenye mpira ni ngumu sana. Mtu ndo anakuwa hub ya timu, yeye azuie, yeye aanzishe mashambulizi, yeye ndo anaangalia timu kutokea nyuma kwamba wamekwenda wapi, papi pako sawa, papi hapako sawa sawa. Naamini Yanga kwa sababu nimesikia Mauya sijui ataachwa. Kama anaachwa Mauya, naamini Yanga lazima watatafuta namba 6 mwingine kuongeza kumsaidia pale. Hawawezi wakafanya hivyo na hawawezi wakagambu namna hiyo. Ninaamini kabisa. Na unapocheza michuano mikubwa kama Champions League, unajua wakati mwingine kocha anahitaji kufanya double pivot ile, viungo wawili kwa wakabaji kwanza nao. Ninaamini kabisa wataongeza.
Moja ya maoni yako ni kuhusiana na wazao kupewa nafasi, lakini pia nafasi ya golikipa wapewe wazao kama ilivyokuwa Kaskazini. Juzi tulimuona Haji Manara ametoka mbele akasema kama tutawapa nafasi wazawa Simba.
Na ni jambo zuri. Kuangizwa la Lameck Lawi ni ingizo zuri, lakini kwa mimi ninavyojua ni kwamba Coast na Simba walifanya biashara, wakakubaliana kuhusiana na Lawi, halafu baada ya muda wakiwa wameshamsajili kukaja taarifa kwamba Lawi anatakiwa Portugal, ni Ureno. Kwa hiyo Coast kuona bana, wakataka sasa wa reverse na kusema kwamba mchezaji wao wanamhitaji, wanataka kwenda kumuuza, jambo ambalo nafikiri si vizuri. Uweze ukafanya biashara kumuuza mchezaji ndani ya mwezi mmoja ukamuuza klabu mbili tofauti. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakifikiria, Coast wangekaa chini wakubaliana na Simba na wakaonyesha ustaarabu kama wao walikuwa wameshafanya biashara na Simba wameshawapa fedha yao na Lawi ameshalipwa kila kitu, basi kilichotakiwa ni kuzungumza. Kuna mambo mengi, sio compensation fee na kadhalika, ambayo inaweza ikalipwa sasa na ile klabu ya Ureno wakati kama inawalipa Simba, kama Simba ataamua kumuuza basi wakapata na wao kiwango chao. Na hata ungeniambia mimi ni washawishi au nizungumze na Simba au niwashauri Simba, pia bado na Simba mimi ningewaambia swala la kumuuza Lawi nje ya nchi ni zuri zaidi, kwa sababu bado unahitaji Watanzania wengi kwenda kucheza nje. Kwa nafasi aliyopata Lawi ni kubwa na nzuri, kwa bado Simba anaweza akafaidika na kule itakuwa inaonekana hata kama bado hakucheza, lakini ametokea Simba. Coast watakuwa wanapata chao kidogo kidogo, Simba atapata chao kidogo kidogo, lakini pia itawasaidia, na kwa sababu bado ni mapema, Simba anaweza wakaanza kufanya mipango ya kuliziba hilo pengo la Lawi kwa mkwanja ambao watakaopokea. Kwa Coastal wawe wavumilivu, kwa sababu Coastari wanaitwa, si ndio? Walishachukua hela, kama wamechukua hela watulie.
Wanachozungumza kwamba kuna taratibu ambazo Simba wamezikiuka kwenye usajili wa Lameck Lawi.
Hakukuwa na taratibu zilizokiukwa vipi? Kama hela yake umeshachukua na Lawi kishachukua hela yake. Nafikiri ni kutaka kuwatengenezea zengo ambao mimi sioni, na hii mambo baadaye ndio anakuja kutengeneza uadui na uhasama.
Ambao mimi sioni kama kuna sababu ya kufanya hivyo. Ushauri ni kwamba kwa sababu walishachukua fedha zile, kwa sababu amekiuka nini? Umeshapewa fedha zako, mchezaji keshapewa fedha zake, nini kingine kimekiuka? Hakuna. Labda wakiseme, wakitangaza ili tuone kama kimekiuka wapi. Na hakukuwa yani issue ya kusikia kuna mchezaji anataka. Na unajua mimi nilikuwa wakati na shauri ni wakumbuke wachezaji wengi sana wanapaswa kuiheshimu sana timu ya taifa. Kwa nini? Lawi kaingia nafikiri dakika za mwisho kama sijakosea ni 15 labda au 13 14. Dakika 13 14 zimetosha timu za Ureno tatu kumtaka Lawi. Maana yake nini? Timu ya taifa inaweza ikakufikisha mbali sana. Na hii ilikuwa ni mechi ya pili ya Lawi kucheza timu ya taifa. Mechi ya kwanza ilikuwa ni ya kirafiki dhidi ya Indonesia na hakucheza vizuri. Mimi nakumbuka kwenye basi alikuwa jirani yangu. Kwa hiyo nilimwambia bana, hii ni mechi yako ya kwanza, umeonaje? Akasema sikucheza vizuri. Nikamwambia usikate tamaa. Ndio umeanza, kwangu mimi naona umecheza vizuri kwa mchezaji kwa age yako na kwa mara ya kwanza kucheza timu kubwa ya taifa. Ninaamini kabisa utakuja kucheza vizuri zaidi. Mechi ya Zambia unaona amekaa nje, kaingia kaenda kufanya kazi vizuri na ndio kapate. Sasa huku walikuwa wameshamalizana. Alipoenda kucheza ile mechi kapata timu. Coast sasa wanaona kama biashara wanataka wapige reverse. Mimi ushauri wangu waambie Coast wameshamuuza mchezaji, wavumilie, watafune walichokipata, walipress, na tunawapongeza, wamekuwa ni timu ambayo inazalisha. Umeona msimu mitatu minne iliyopita Mwamnyeto alitoka kwao, Ame alitoka kwao, leo unaona tena Alawi anatoka kwao na kwa wachezaji wengine. Kwa hiyo wana kazi yao wanafanya vizuri. Kwa hiyo waidumishe biashara yao hii au mwenendo wao wanaofanya, lakini wasiingie tamaa, itakuwa sio jambo zuri sana.
Tunaona Simba wanatoa thank you, lakini pia wana welcome. Hamna kocha. Hii hauoni itakuja kumpa tabu mwalimu atakayekuja kwenye kuinua kocha Simba na mahitaji yake?
Niliwahi kuambia kuhusiana na kocha nani Benchika. Kocha ukikuta wachezaji wa aina yote unaanza na wale, na ndio maana ya kocha bora. Alafu baada ya pale sasa utakwenda wewe unaongeza. Ikifika kwenye dirisha dogo utasema niongezee hapa, niongezee hapa. Lakini naamini wachezaji watakuwa wanamsajilia au wanasajiliwa watakuwa ni wazuri. Na nimesikia wanafuatilia kocha, lakini sijui ni taarifa nilizozipata nasema kocha kaskazini sijui na kusini mwa Afrika. Hamna mashariki hapo. Sijasikia. Lakini nikauliza Ulaya wakasema sijui, lakini baba wacha wenyewe watafute, wakishakuwa tayari watatuambia wamepata kutoka hapa. Lakini niliambiwa kocha wa Simba kutoka Afrika.
Ibenge?
Hapana, sikumsikia kabisa katika wale makocha ambao hata kwenye tetesi zangu mimi za kufuatilia sijasikia kabisa. Kwa hiyo sijui kama ipo. Yaani sijasikia kuhusiana na Ibenge.
Pre-season yao wametangaza wanaenda Misri. Unaamini ni sehemu sahihi ya Simba kwenda kuweka kambi kule kwa ajili ya msimu mpya wa mashindano?
Ningekuwa mimi Simba sasa hivi ningewagonga kambi hapa nyumbani, kwa sababu wamekuwa wakifanya kambi za ugenini mara zote na hawafanyi vizuri. Kwa hiyo ningeanza nao hapa nyumbani wakafanya kambi hapa vyovyote, kama ni Lushoto, Arusha, sijui wapi, na hapo kuna sehemu nzuri tuongeze kufanyia kambi hapa hapa nyumbani. Lakini Egypt kwa hali ya hewa kidogo inakuwa nzuri, haina tofauti kubwa sana na Tanzania, na facilities wako vizuri sana, lakini bado watakuwa wako Afrika. Kwa hiyo kwa maana ya kuteoa camp, mimi naona bado ni bora zaidi kuliko kuhama bara kwenda Ulaya wakati mechi nyingi unazicheza hapa hapa Afrika.
Chama, tetesi zinasemekana kwamba amesaini Yanga, lakini jana afisa habari wa klabu ya Simba amewaambia wana Simba kwamba Chama mkataba wake unaenda ukingoni, tarehe 30 utakuwa mwisho, lakini pia mazungumzo yanaendelea baina yeye Chama na viongozi. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, aidha akabaki au akaondoka kutokana na msimamo wa viongozi. Taarifa zako zinatuambiaje?
Mimi sina taarifa na mimi nasikia sikia.
Tetesi zako kuhusiana na Chama.
Mimi unajua mimi nafuatilia vitu. Tetesi nilizonazo mimi ni kwamba Simba wameamua kwamba Chama sasa basi, kwamba baada atakapomaliza mkataba wamwache awe huru na yeye achague anataka kwenda wapi, kwa sababu wao wanataka kutengeneza timu yao upya. Lakini unaweza ukasikia kwa mtu mmoja au wawili, lakini saa zingine maamuzi ya klabu watakapokaa yakawa tofauti. Sasa hii ni kusikia kama ambavyo unasikia tetesi za huku nani wanavyosajili labda Pamba nani na kadhalika. Kuna usajili unaweza ukasikia leo hivi, kesho ikawa tofauti kidogo, lakini ni kwamba Simba wao ndio wameamua kwamba hawataendelea. Na ukitaka uone kama utapiga hesabu, Ahmed Ally anakuambia tarehe 30 ndio mwisho. Kutoka leo mpaka tarehe 30 bado siku ngapi?
Kama wiki hii ndio wiki ya mwisho.
Je, jiulize kama mchezaji kwenye timu au klabu inamuona ni muhimu, inaweza ikasubiri mpaka wiki moja bado haijajadiliana naye au hajamalizana naye kuhusiana na mkataba. Kwa hiyo ukifikiria tu hiyo ile niliyosikia mimi naona ina ukweli.
Kwamba Simba wameamua bana Chama sasa basi. Moja, kama Simba wameamua kuachana na Chama, mimi kwangu naona ni sawa. Inawezekana yakawa ni maumivu ya muda mfupi kwa mashabiki kutokana na mazoea. Chama is a good player, ameisaidia Simba sana, yuko kwenye history na record za Simba ambazo zitadumu kwa muda mrefu sana, na especially ukizungumzia kwenye kipindi chake akiwa kwenye peak. Lakini ukiangalia misimu mitatu iliyopita including ile mechi Simba anapoteza bao 5, Chama alikuwa yupo hakuwepo? Alikuwepo. Kwa hiyo hata utaona kwamba Yanga na wenyewe watamchukua au timu nyingine itamchukua, kwa sababu pia ingetamani kuuza jezi, ingetamani kupata gumzo na hype kubwa, na obvious yes, timu yote itakayomchukua Chama, iwe Azam, iwe Yanga, iwe Coastal na yoyote nyingine yoyote, lazima hype itakuwa kubwa kutokana na jina la Chama, kwa sababu katika mpira wa Tanzania Chama amefanya makubwa, lakini misimu mitatu ya mwisho hali ya Chama haikuwa nzuri, kwa maana ya kwamba hakuwa msaada hivyo kwa, lakini kuna records zinatueleza mashindano ambayo klabu zetu zimefanya vizuri zaidi. Simba walivyofika nusu fainali ya klabu bingwa kwenye miaka ya 90, sorry ya 70, walikuwa na kipa mzawa. Simba wakati ikiingia kwenye hatua ya makundi kwa kishindo mwaka 2003 wakitoa Zamalek, walikuwa na kipa mzawa. Simba wakati inacheza fainali ya kombe la CAF ambayo ndio shirikisho sasa, walikuwa na kipa anaitwa Mohamed Mwameja, ni mzawa. Hawa Juma Kaseja, Mohamed Mwameja, wote hao ni makipa wazawa, na Simba walifanikiwa kufika kule. Si kweli kwamba ni wageni tu ndio wametufikisha hapa, ni kwa sababu ni waoga na hatuwezi kufanya vizuri. Juzi kipa Ali Salim ambaye alikuwa hata hapati nafasi Simba amekwenda kucheza mechi mbili tu za kirafiki, moja Saudi Arabia dhidi ya Sudan na moja Indonesia dhidi ya Indonesia. Umemwonaje kwenye mechi dhidi ya Zambia?
Kiwango kizuri.
Zambia ina washambuliaji wanacheza Premier League, sio wanacheza Portugal, sio wanacheza wapi, lakini umemwonaje Ali Salim? Kati ya aliyetubeba zaidi pale si ni Ali Salim? Wale washambuliaji nafikiri ni bora kuliko wanaocheza kwenye Champions League ya Afrika hapa. Kwa hiyo ni swala la kuwaamini. Tukiwaamini, Tanzania ni kati ya nchi yenye talenti za maana sana za makipa. Hofu iliyokuwepo ni sisi kutowaamini, na ndio maana kuna wakati kama ulinisikia nilikwambia kwamba tunahitaji kuboresha elimu kwa makocha wa makipa, kwa sababu kadri siku zinavyokwenda kupitia, unajua mpira unajumuisha na sayansi, washambuliaji wanafundishwa vitu vingi sana. Nikatolea mfano, naambiwa kwamba kipa anapokuja mguu wa mwisho anapokanyaga piga katikati, akikanyaga akiwa ameinua mguu hivi piga sijui kushoto. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kumfunza. Sasa na makipa nao wanafundishwa mshambuliaji kwenye ile timing, ubora wa timing, anticipation, sijui ufanyaje. Anapokuja mshambuliaji akisimama hivi jua atapiga hivi, akisimama hivi jua atapiga hivi, anayepiga juu atafanya hivi. Kwa hiyo vitu wanafundishwa makocha sasa hivi wa makipa wame advance sana. Nimeona hata TFF mara nyingi wanamuita Harun, kocha wa makipa kutoka Oman, ambaye ni mkufunzi wa AFC kwa maana shirikisho la soka la Asia, pamoja na mkufunzi wa FIFA wa makipa ambaye anakuja kuanza kuwanoa makipa, makocha wa makipa. Tukiwafundisha makocha na makocha wakawanoa makipa wetu hapa, hakuna wasi hata kidogo. Tutafika mbali sana tena zaidi tulivyofika sasa hivi.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki na wapenda mpira?
Kipindi cha usajili watuvumilie. Leo tutawaambia fulani anakwenda huku, kesho atakwenda huku, kwa sababu kwenye usajili huwa kuna tetesi na tetesi zinakuwa zina mambo mengi, na wakati mwingine tetesi unazipata kabla uamuzi haujafikiwa. Saa zingine wakati wa kufikia uamuzi unaweza ukabadilisha mambo, lakini kwa mashabiki pia wavumilie viongozi wao, kwa sababu ninaamini nia inakuwaga ni njema. Ingawa nasema usajili ni gambling, lakini viongozi wanakuwa na nia ya kuboresha timu zao. Kwa hiyo sio Simba peke yake, sio Yanga peke yake, timu zote watakuwa na nia ya kuboresha timu zao kwa ajili ya kutengeneza ligi ambayo itakuwa ni sahihi. Kipindi hiki mimi ushauri wangu ilikuwa ni kwamba vizuri sana timu zote zikawa zina maandalizi bora sana baada ya usajili, kwa sababu tunatarajia kuona ligi yenye ubora zaidi, kwa sababu ligi yetu sasa imekuwa ikisifika namba 5, namba 6. Kwa hiyo ili kuifanya iwe bora zaidi lazima tutengeneze timu bora zaidi. Nimeona Azam nafikiri imekuwa timu ambayo imenifurahisha zaidi. Wamearrange mapema camp, wamesema itakuwa wapi, itakuwa wapi. Kwa hiyo tuna matarajio kwa sababu sasa hivi wamekwenda kwenye Champions League.
Basi wafanye vizuri, isiwe ile Azam wanapigana lakini wakiingia kwenye Champions League hatua za awali wametolewa. Wafanye vizuri ili waipeperushe bendera ya Tanzania, kwa sababu tumeona Simba alikuwa akishika hiyo nafasi anakwenda akishia ni robo finali. Basi na wao kama wanaweza kufika na kupazidi hapo itakuwa ni jambo zuri zaidi, tutaifanya Tanzania itangazike zaidi na kukusanya zile point. Unajua sasa hivi watu wengi wameshasahau kwamba Tanzania kwa nafasi hizi tu, moja ya Champions League na moja ya kombe la shirikisho basi. Na tumeenda kwa miaka mingi sana, lakini yale mafanikio ya Simba ya muda mrefu, kuna pointi zilichotwa kwa nafikiri kwa Azam na nyingine kwa Namungo, si point moja zikasaidia. Leo tumesahau, tumeshaanza kuona kama sisi hii ni kawaida yetu, lakini vizuri kuongeza point. Yanga aende mbali, Azam aende mbali, Simba aende mbali, Coast ikiwezekana aende mbali. Tukusanye pointi za kutosha ili kujisimika zaidi kwa hiyo nafasi nne, kwa sababu na yenyewe ina raha zake.
Shukrani.
Asante sana.